Na asante Innocent Ogaro kwa taarifa hiyo. Na sasa tuzamie hili ambapo chama cha wafanyikazi wa mamlaka ya uwanja wa ndege wametoa ilani ya siku 7 kugoma kuhusu utata unaozunguka ubinafsishaji wa upanuzi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta. Wanadai kuwa mkataba huo unaotarajiwa kukabidhiwa kampuni ya India kwa jina Adani unazingirwa na siri, na sasa wanataka mkataba huo uwekwe wazi kwa umma. Mwanahabari Noel Nanjala na kina cha taarifa hiyo.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ni miongoni mwa nyanja zenye shughuli zaidi Afrika. Ulijengwa mnamo mwaka wa 1978 kwa lengo la kuhudumia abiria zaidi ya milioni 2.5 kila mwaka. Idadi ya safari za ndege zinazohudumiwa zikiongezeka kila uchao. Kwa muda wa wiki 3 zilizopita kumekuwa na utata kuhusiana na kukodisha kwa uwanja huu kwa kampuni ya Adani, hali iliyosababisha walalamishi kama vile Isaac Guyo kujaza ombi mahakamani la kusitisha mpango huo na vilevile maandamano ya Gen Z ya kumiliki JKIA. Aidha, katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa shirika la ndege la KAA Moses Ndiema amesema kuwa hawajahusishwa katika pendekezo la ukodishaji wa uwanja huo wa ndege.
What KAA has been doing is that it has been trying to reach out to workers fraudulently, in a clandestine manner, sometimes without revealing the reason why they want to maybe meet workers.
Kulingana na Ndiema, KAA ina thamani ya shilingi trilioni 1.1 za Kenya na kukusanya mapato ya kutosha kwa ajili ya miradi yake na hakuna haja ya ubinafsishaji kwa sasa.
The purpose of having a collective agreement with KAA is to say that collectively the union will be speaking for workers on collective issues.
Zaidi ya hayo, alitoa wito kwa wabunge kukataa hoja yoyote inayounga mkono mpango wa ukodishaji.
Anything that directly or indirectly has a bearing on job security, on employment, we will reject it.
Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.
Na huku.